Zangu mahali fulani nimekaa napiga zangu upepo na vitu kama hivyo, lakini niko na mtu ambaye anaitangaza vizuri kabisa Tanzania, mzalendo. Mimi nikikwambia mzalendo, huyu ni mzalendo namba moja wa ukweli kabisa, ambaye anaonyesha kwamba kile anachokifanya kwa Tanzania ni haki yake. Huyu hapa ni Mrisho Mpoto, hii ni Break. Mimi ni Simple the Boy. Karibu tusikilize story ambazo utakuwa unazisikia kupitia sisi hapa. Bwana, mambo ni ajiniaje bwana?
Safi Simple, mambo vipi?
Uko fresh?
Nimekuona.
Heri ya mwaka mpya bwana.
Heri pia kwako.
Ruge alikuwa na njia zake kadhaa, chocho zake ambazo alikuwa anahakikisha hizi akipita anakaa kwenye mafanikio na vitu vyake vinakuwa. Wewe ni kitu gani umeiga ambacho kinakufanya ukifanye na upite kwenye hizo njia ili kuweza kufanikisha mambo yako?
Ya, kwanza umemtaja kamanda na ni kweli anastahili kukumbukwa na kupongezwa sana sana sana. Kitu ambacho mimi naweza nikasema nimekichukua kutoka kwa Ruge ni kuna kitu kinaitwa Take Five. Take Five manake alikuwa anasema kwamba ana theory yake moja, anasema kabla ya kufanya maamuzi, kabla ya kufanya jambo lolote, kitu chochote, unatakiwa utake five. Take five, take ya kwanza ilikuwa ni stop. Kabla hujafanya jambo lolote, kwanza stop. Ya pili ilikuwa think, fikiria hicho unachotaka kukifanya, matokeo, madhara yake, kinaenda kuleta impact gani, kitaenda kuwaudhi wangapi, kitaenda kuwafurahisha wangapi. Hiyo ni think. Ukisha baada ya kufikiria, ya tatu ilikuwa anasema identify, yani iangalie, identify, chunguza kuna shida yoyote itakayotokea, itakuja kugombanisha na watu, itakuja kukuletea mileage gani. Hiyo ni kuidentify. Ya nne ilikuwa ni fix. Aya, tibu, weka angalizo kwamba kabla hujafanya ikitokea negative au ikitokea positive, wewe utaweza kupambana nao kiasi gani. Ya nne, ya tano na ya mwisho. Sasa kama umeshajikagua katika hayo maeneo matano, manne yote, la tano fanya. Kwa hiyo kitu ambacho nachukua ni kwamba kuingia katika migogoro, kuingia katika lawama, aidha kwa sababu mambo mengi yanaongelewa. Kama umesema leo tunapiga story, mambo mengi yanaongelewa kuhusu Mrisho, mabaya mengi sana, mazuri pia mengi sana, lakini yale mabaya wakati mwingine yanaongelewa na watu wako wa karibu sana. Ni watu ambao unawaamini, watu ambao unawaheshimu, watu ambao utarajii wala ufikirii kama wanaweza kaliongele jambo. Kwa hiyo bila kutafakari, bila kuteki hizo hatua tano hizo nne, kustopu, kufikiria, kuangalia, kutibu na kuanza kufanya, ningekuwa nishaingia kwenye migogoro na watu wengi sana. Kwa hiyo mpaka leo unaniona hapa naweza kwenda, naweza kufanyaje, ni kwa sababu hizo hatua tano huwa nazipitia. Lakini kingine ni kwamba kuwa wa tofauti. Yeye alisisitiza sana, jaribu sana kuwa mbunifu na kuwa wa tofauti. Alikuwa ametumia mfano ule wa vitabu kwenye shelf kama unakumbuka. Alisema vitabu ambavyo haviondolewi kwenye kabati la vitabu ni viwili tu, ni Qurani pamoja na Biblia. Lakini kitabu kingine chochote kwenye shelf kitaondoka. Kwa hiyo ukiona kuna changamoto, jifikirie kwamba inawezekana wewe ni kitabu kingine, labda sasa wakati wako umefika, unatolewa ili kikae kingine. Kwa hiyo hiyo pia imenitayarisha mimi kupokea matokeo ya aina yoyote katika ukuaji wa fani yangu. Lakini pia inanifanya niendelee kuwa mbunifu, niendelee kufikiria kwamba okay, Mpoto anafanya hii style ya kugani, style ya kutooa, ya kuongea. Inawezekana imechosha. Inawezekana watu wameshachoka hiyo kitu kwa miaka zaidi ya 10 na ngapi, anafanya hiyo kitu na hajawahi kupata mshindani, na inawezekana watu wamechoka. Kwa hiyo inanifanya nianze kufikiria vitu vingine na kujiongeza na kutafuta vyanzo. Na umeongea hapa habari za kilimo, na ndio maana nimejikita kwenye kilimo. Unapozungumzia wakulima basi wanaochipukia, basi huwezi kuniacha kwa sababu nimekaa kwenye industry ya kilimo kwa muda. Kwa hiyo kikubwa, kwa kujibu swali lako kwa ufupi, ni kwamba kuwa tayari kukabiliana na lolote au chochote kinachokuja mbele yako kwa wakati huo.
Mrisho Mpoto, tumekuona uko karibu sana na masuala ya kizalendo. Of course, unavutiwa na mafanikio ambayo yanaendelea kwenye awamu hii ya tano. Of course, mzee baba anafanya vizuri sana, rais wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli, big up hiyo. Yes, yuko vizuri sana. Lakini tukirudi kwenye maisha ya kibinadamu, yeye ni binadamu, wewe pia ni binadamu. Kuna muda anafanya vitu vingi sana, lakini kuna muda wewe unaweza kukaa ukaona huyu mzee anafanya vitu vingi na kweli anavutiwa na vitu anavyofanya, lakini kuna kitu fulani hakijakaa sawa. Wewe unaona ni kitu gani bado hakijakaa sawa kwenye mafanikio ya nchi?
Ya, kwa hiyo mafanikio ya nchi, kwa sababu nikirejea kwenye hotuba zake anasema Mafanikio ni process. Unajua sasa hivi ndo kwanza ni mwaka wa 4, ni process. Kwa hiyo unapozungumzia mafanikio katika gurudumu kubwa la nchi lenye mambo mengi, lenye vitu vingi, lenye watu wenye mitazamo tofauti, ni ngumu sana kutoa kuelezea hukumu au kufanya kitu. Lakini tukienda kwenye jambo la kawaida, najaribu kumuona kama pia ana hasira. Hiyo naweza kasema kidogo. Wakisema wanasema sasa jembe kasimama. Kwa hiyo akisimama watu wote tunakuwa tense kwa sababu lolote linawezekana. Sasa sina hakika kama maamuzi mengine ambayo anayafumuaga kwenye mikutano yake ni maamuzi ambayo anakuwa ametoka nayo ofisini au anapataga hasira baada ya kuona mazingira na kusikia zile risala za waliomwalika na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kuhusiana na hasira, kwa sababu kuna majembe mengine anang'oa, unasema haya majembe haya kama angeapa muda kidogo, angeyasubirisha subirisha kidogo, labda akayahonya hivi, akayakanya, labda tungeweza kuna nini. Kwa hiyo kuna majembe kayang'oa, unasema da, yani mistake ile moja tukaifanya jamaa kang'oa. Kwa hiyo mimi kwa kuelezea kwenye upande wa weakness naweza nikamsema ni kama mtu ambaye ana hasira. Lakini kwenye upande wa mipango, mikakati, kwenye maendeleo, kwenye focus ya nchi, namuona yuko very good. He's very good. Mpaka mimi nimeamua kujisacrifice kusema kwamba mimi ni mfuasi wake, sio jambo dogo. Wewe unanifahamu vizuri sana katika historia, lakini nimeamua kumuunga mkono kindakindaki, kinaga ubaga, dhahiri shairi kuntu, wazi wazi hadharani, kwa sababu najua anachokifanya kina nia njema na kinawatakia njema. Ni kama moto, kama tanuri la moto, kama tofali haliwezi kukomaa, lazima lichomwe. Kwa hiyo tunapitishwa kwenye mchakato ambao haukuwa rahisi, hatukuuzoea katika maisha yetu ya Kiafrika, maisha yetu ya watu ambao wakiamka tu asubuhi, mchana, jioni wana hela, mtu anaenda posta akirudi ana dola. Yani mtu mdogo tukakaa na wallet kubwa. Siku hizi wallet zimepungua. Siku hizi watu wanaovaa suruali ambazo zina wallet kidogo siwaoni, lakini pia tulikuwa tunaona madude fulani hivi barabarani yakiwa yanatembea. Sasa hivi unaona level fulani ya magari, unaona gari fulani zile za lita moja unaweza ukatembea nchi nzima, ukatembea siku tatu na kwa hiyo unaona kuna control ya vitu vingi imefanyika, ile balance kati ya aliyenacho na asiyenacho kidogo inaonekana.
Hongera sana rais wetu kwa haya mazuri ambayo unatufanyia ndani ya nchi yetu. Asante sana. Mungu akubariki sana. Mungu ibariki Tanzania. Of course, wewe uko karibu sana na mkuu wa mkoa Paul Makonda, na watu wengi huwa wanamshtumu, wanampiga sana mawe na nini na vitu kama hivyo. Na wewe ukaribu wako tunauona kwamba uko naye karibu, mnapiga stori za kawaida na vitu kama hivyo. Nini ambacho hatukijui kuhusiana na mkuu wa mkoa?
Kitu ambacho labda hamkijui ni kwamba ni mtu ambaye anapenda kujifunza, lakini anajifunza through changamoto. Lakini kitu kikubwa ambacho labda naweza kusema mkijui ni kwamba jambo lolote ambalo nyinyi au sisi tunaona kwamba ni zito limetupwa, yeye kwanza jinsi ambavyo analipokea. Yaani nilikuwa natamani nishai kumuulizaga siku moja, hivi hii hali ambayo uko nayo baada ya hili jambo zito linaloendelea kwenye mitandao kwenye nini, unadhani watu wanaijua? Kwa sababu yeye mapokeo ya sisi tunavyopokea jambo la kwake na jinsi anavyopokea yeye ni vitu viwili tofauti. Hicho nafikiri ni kitu ambacho watu hawakijui. Huwa anatulia. Yaani jambo kubwa likija huwa anatulia. Anaweza akasmile, akakuita mkaenda mkala pizza, mnaongea. Yaani nikamwambia bwana mzee, vipi? Mbona hili jambo ni zito sana? Naambia relax. Relax. Hili jambo ndo zito, kama zito linaonekana huko zito, lakini mimi kwangu sio zito, hili ni sehemu tu ya maisha na tunakwenda kulisort out so muda mrefu, na kweli inakuwa sorted out. Kwa hiyo anasema hawezi na kwa nini anafanikiwa ni kwa sababu ana sort out akiwa amerelax. Lakini angekuwa ile panic ambayo sisi tunakuwa nayo, jinsi ambayo tunapokea mambo yanavyomuendea, angekuwa nayo yeye pale, nadhani angekuwa amebakia kama kijiti hivi, angekuwa ameshakonda sana.
Kama jina lake ma
Makonda angekonda.
Of course najua wewe uko kwenye sanaa na naogopa sana kukuuliza masuala ya sanaa kwa sababu ina mambo mengi, lakini nitagusia kidogo na vitu kama hivyo, kama hili ambalo naligusia.
Ina mambo mengi.
Msanii mwenzio Steve Nyerere ameshatangaza nia kuhusu kugombea ubunge katika jimbo au mji wa Iringa kule. Sasa sijajua wewe kwa maoni yako unahisi Steve anatosha, na vipi kuhusu wewe kuhusiana na masuala ya ubunge?
Swala la kutosha au kuto kutosha ni maamuzi ya wananchi. Lakini mimi kama rafiki yangu mimi nasema anatosha sana. Anatosha kwa sababu ana utashi wa kisiasa, anaweza siasa, ni mzungumzaji mzuri.
Lakini ni organize. Unajua kwenye hivi vitu tunahitaji mtu ambaye anaweza akawaunganisha watu pamoja na wakaenda kwenye hatua fulani. Steve amekuwa mwenyekiti wa wasanii, amekuwa rais wa Bongo Movie kwa muda mrefu, kwa hiyo na ameongoza magiant wakubwa. Kwa hiyo swala la kutosha, naomba niseme kwamba anatosha. Kuhusu mimi nafikiri ni mapema sana kuelezea kwa sababu sidhani kama ni wakati sahihi kuanza kuzungumzia habari kama hiyo.
Ila tutakuona kwenye kampeni.
Kwenye kampeni nitaonekana.
Asante sana. Mrisho Mpoto unaonekana ni mtu fulani wa vitu vyako muda mwingine kuviweka chini sana, siri na nini na vitu kama hivyo. Tumemwona Pilipili yeye na mke wake pale, maonyesho mengi na nini, kulia na nini na vitu kama hivyo. Wewe ile unaizungumziaje?
Mmemwona eh? Kumbe na nyinyi mmemwona eh?
Eh.
Anachokitafuta atakipata.
Sio kama ni kitu kizuri kumentertain mpenzi wako?
Mimi kama mtu mzima nasema Pilipili unachokitafuta utakipata. Sio muda mrefu utakipata.
Bwana, inaonekana kama kuna wakurungu wa fulani wameshakaa na mzumu hivi.
Kabisa.
Eh bwana, tulikuwa tunapiga story kuhusiana na nilikuuliza kuhusiana na kampeni za safari hii. Upo? Naomba tu uniambie ushindi ukoje ukiutazama.
Simple, hilo swali ni la kwangu au ni la kwako wewe?
Kivipi?
Wewe si mwenye shughuli yake tena rafiki yangu. Kampeni wewe mzee hapa wewe hapa Kisipo. Yaani Simple bana, mimi nikuulize wewe kampeni vipi rafiki yangu? Wewe unaniuliza mimi eh?
Eh bwana,
Kesho asubuhi tu mwenyewe unasema kesho asubuhi tunaamsha eh?
tunaingia mkoa fulani, mzee anafika saizi. Eh bwana, Matumaini nakusalimia sana bwana na Toti. Najua tuko vizuri, tumejipanga vizuri. Yes, mambo yako sawa kabisa. Eh bwana, kitu ambacho family life.
Nikuulize kwanza vipi? Unatoboa?
Ngoja tumsikilizie Bashiru kidogo.
Nakuuliza wewe kwanza.
Ah, kutoboa kwa kishindo kikubwa.
Basi umemaliza.
Eh bwana, kuna mtu aliniambia, tulikuwa tunapiga story kidogo, akaniambia sasa nimemwona Mrisho Mpoto amepanda kwenye toroli anaendeshwa hivi na nini na vitu kama hivyo, ndio usafiri wake mpya. Nikamwambia nitakutana naye nitamuuliza.
Ule ni utalii, ule ni utalii, ile ni swaga. Ile ni swaga nilikuwa nimeitumia pale kuonyesha kwamba kwenye swala zima la utalii unaweza ukafanya namna yoyote vile ili mradi tu ukaenjoy na ukafurahi. Niliamua kutumia ule usafiri kama usafiri wa kuingilia kwenye maisha swaga. Kuna watu wameita figisu figisu, oh sijui mganga akamwambia sijui nini. Maneno mengi wameongea nayo.
Umezungumzia utalii hapo na kuna kitu ambacho hapa katikati kilikuwa kina happen sana kuhusiana na wasanii.
Mpoto, ile Mpoto kakodishwa ndege.
No, achana na Mpoto. Niliona nani, nilimuona Msigwa akiwa na hata kiwasanii kupata platform ya kwenda kuitangaza utalii wa ndani. Ile wewe ukiwa kama msanii ulipokeaje?
Sasa unajua Msigwa ni mwanasiasa, Msigwa ni kiongozi. Kwa hiyo aliposema waje wale wacheza basket nini kwamba sisi wasanii wametumia nani vibaya, tusilijibu hilo.
Haijakaa sawa.
Halijakaa sawa, unajua
Vipi kuhusu helicopter?
ipi?
Si ile ya kwako wewe uliokodishiwa na nini?
Ndio maana nikasema hilo tusilizungumze. Unajua mimi wakati mwingine unaweza ukaniita nisije, unajua tuliache tu. Kwani vitu vingine unafunika funika funika kombe mwanaharamu apite.
Of course 2020 hii hapa Mrisho Mpoto, matarajio yako na vitu ambavyo umepanga kuvifanya kwenda 2021?
Utulivu, nimetulia, nimetafakari, nimesoma mchezo, nimeuona game imechange, game imehamia mikononi, game imehamia kwenye social media, game imehamia kwenye uwekezaji, kwa hiyo watarajia makubwa. Inagawanyika hii namba 20 inagawanyika kwa 2, kwa 4, kwa 6, kwa yenyewe. Kwa hiyo hakuna shida hii.
Hatukuoni kwenye mialiko ya nje. Yale mafestival ya Ulaya na nini, vipi?
Ndio maana nimesema ni muda wa kutafakari. Nilikuwa natafakari na kusoma upepo. Haina maana. Vijana nilikuwa napeleka vijana. Unajua wakati mwingine unatanguliza vijana nao pia waende. Kwa hiyo sio kila wakati, lakini sio muda mrefu utaona mambo mengi ndio. Si mbona unachimba chimba hii Au kwa sababu umesikia nasafiri hivi karibuni.
Hamna.
Yaani umesikia nasafiri hivi karibuni sana ndio unataka nianze kusema. Hamna, mimi sio wao bwana. Mimi si washika kati suruali kaka.
Una Instagram ambayo asubuhi ukiamka mtu wa kwanza kumtazama ni nani?
Nayo. Ikulu mawasiliano. Kupata updates mpya, uteuzi na nini, kuangalia safu imekaaje, imekuaje, lipi imefanyika. Kwa Msigwa pale kidogo unaweza ukapata update kujua madaraja yamekwenda, standard gauges zimekwendaje, Stiegler's gauges zimekwendaje kule Mto Rufiji umeme, kwa sababu tunataka tuone hivi vitu, kwa sababu tumejiheshimisha sasa hivi kama nchi. Ujue mara kwanza nchi yetu tulikuwa wanyonge, tulikuwa wanyonge sana, lakini hata ukiangalia taarifa za juzi juzi hapa zinaonyesha kwamba hali imebadilika sasa hivi, umaskini wa Watanzania wa matumizi wa kipato cha kawaida umepungua. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kuna hatua tunapiga. Kwa hiyo Nataka kupata update za nchi afu ndo nakwenda kwenye mambo mengine ya kuwafuata kama kina Simple anaongea umbea umbea gani na nini. Samahani lakini kaka, najua ile
Ila mimi leo nimeuliza umbea.
Hapana basi, hapana.
Of course, hayo ndio machache ambayo ulikuwa unayasikia kutoka kwa mtaalamu wangu mzuri kabisa wa Kiswahili ambaye anaisimamisha vizuri lugha ya Kiswahili kote duniani, Mrisho Mpoto. Mimi ni Simple the Boy. Hii ni break, washikaji zangu Vunja Bei Fashion Store bado anaendelea kunifanya nionekane smart na nini, ambaye naweza nikaenda siku Mrisho Mpoto anaperform labda kwenye Magogoni kule nini.
Ni yeye.
Ni yeye kwa ni yeye.
Ni yeye.
Ah, kwa ni yeye.
Ni yeye.
Of course anapopazungumza so issue sana. Jumamosi unaweza ukanipigia mimi au ukampigia Mrisho Mpoto, tutakuwa hiyo sehemu ya ni yeye au vipi bwana? So tuna enjoy na vitu kama hivyo. Nilikuwa nakwambia kuhusiana na Vunja Bei Fashion Store ambao wapo Kinondoni studio pamoja na Sinza madukani, na sasa hivi kuna duka la watoto ambao liko Sinza makaburini pale, viatu vinaanzia shilingi 5,000. Dondoka pale, chukua mavazi yako fresh ya wakubwa, casual, vitu kama hivi safi vya ofisi na vitu kama hivyo, una enjoy. Baadaye ingia kwa Azizi International Barber Shop Mikocheni. Yes, kwa usafi wa nywele, kucha na vitu kama hivyo, tuna enjoy kwa pamoja. Mimi ni Simple kama nilivyosema, tukutane baadaye. Kwani yeye.
Ni yeye.